Tusipange kukosa kufunga siku ya nini? Siku ya Arafa. Usipange kukosa. Ni siku ya msamaha hivi. Waloenda kuiji kule, Mwenyezi Mungu anajifakhiri kwa malaika. Ukiona Mwenyezi Mungu anajifakhiri kwa malaika, maana yake kawasamehe. Wewe hujapata nafasi ya kwenda kule kwa sababu hali yako kidogo ngumu, funga siku ya Arafa. Na Arafa ina fadhila nyingi, nitakuja kueleza fadhila na ubora na siri ambazo zinapatikana katika siku ya nini? Ya Arafa. Hilo namba ngapi? Namba 3. Namba 4, tusipange kukosa kuchinja. Weka katika ratiba yako kwamba siku ya kuchinja na wewe utafanya nini? Utachinja. Kuna baadhi ya watu wameshaanza, takufuata Sheikh bwana, usinisahau mguu. Yaani kuna mtu tayari akishajiwekea siku ya kuchinja, yeye anaenda kuchukua mguu. Hapana, wewe weka mpango na wewe uchinje, watu waje kuchukua mguu kwako. Siku moja nilikuwa nazungumza na mmoja kati ya walimu zangu, akaniambia wale wanyama wanaochinjwa wale wenzetu wanakuwa wametoa takataka zao. Wametoa nini? Takataka zao. Akaniambia hivi, usikubali wewe kuwa ndiyo kapu la takataka za wenzako, na wewe chinja, na wewe chinja, ili zile telezi telezi Mwenyezi Mungu akusamehe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichinja. Mtume anasema kwamba madhambi ya mja anayechinja yanaanguka pale tone la damu linapofanya nini? Linapoanguka pale. Lile tone la damu linaanguka na madhambi yako. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Fatima, akamwambia qumi ila udhiyatiki, mwanangu toka nenda kasimame pale mnyama wako anapochinjwa pale, kwa kuwa yale madhambi yanaanguka pale inapoanguka lile tone la yule mnyama, inaanguka na madhambi.